Treni yetu ya abiria kupitia reli yetu mpya na ya kisasa SGR itafanya majaribio kuanzia mwezi wa 7. Tumeahirisha mwezi huu wa 5 kwa sababu kichwa bado hakijafika, na ni kwa sababu za kiutengenezaji. Mtengenezaji ameshindwa kukamilisha kutokana na changamoto za upatikanaji wa vipuri ambavyo vinatoka nje ya Ujerumani ambako kichwa hiki kinatengenezwa. Asanteni sana ndugu zangu waandishi wa habari, lakini tukiondoa hayo yote, kama mtakumbuka Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwa amewaahidi wa Tanzania kwamba timu yetu ya Yanga ambayo inakwenda kutuwakilisha kule Algeria katika mchezo wa pili wa fainali ya kombe la shirikisho atatoa ndege kubwa. Niko hapa kuambia kwamba Mheshimiwa Rais tayari ameandaa ndege yetu kubwa aina ya Boeing 787-8 Dreamliner ambayo itabeba wachezaji, viongozi na mashabiki kwenda Algiers kule Algeria kwa ajili ya kuishangilia Yanga kwenye mchezo wa pili wa fainali ya kombe la shirikisho. Tunajua tuna matokeo mabaya kwenye mchezo wa kwanza, tumefungwa Dar es Salaam, lakini Yanga wametuhakikishia kwamba watakwenda kufanya vizuri Algeria. Kwa hivyo ndege hii itaondoka hapa kesho tukijaliwa saa 5 inakwenda Algeria kwenda kuwakabili USM Alger. Tunataka Yanga waende wakapindue meza na inshallah watapindua. Kumbe Yanga wako wengi humu. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais ametimiza ahadi yake, ndege ipo tayari, tunakwenda na ndege kubwa kabisa. Jana nilikuwa nafanya utani mahali fulani, nikasema tunakwenda kupeleka Yanga, lakini tunakwenda kuitangaza Tanzania. Manake Dreamliner letu lile linalobeba abiria zaidi ya 260 likifika pale Algiers, tunataka tuongee na rubani apige mizunguko kama 7 hivi, yani ili pale Algeria pale na viunga vyake wajue kwamba hii Tanzania. Twiga yule anazunguka pale, anazunguka mara moja, mara mbili, mara tatu, alafu anatua. Yani ndege tu peke yake tayari tuna mabao matatu. Kwa hivyo jamani, Mheshimiwa Rais ametekeleza ahadi yake. Tuwaombee wasafiri salama kesho, Yanga waende Algeria wakafanye vizuri pambano lao dhidi ya USM Alger, wapate matokeo, tukamilishe historia yetu ya kuwa mabingwa wapya wa kombe la shirikisho. Asanteni sana ndugu zangu waandishi wa habari. Sasa kama kuna mtu ana swali lolote, niko tayari kupokea maswali yenu. Lakini pia nitaka niwakumbushe tuendelee kufuatilia bunge. Bunge letu linaendelea na niwapongeze sana waandishi wa habari. Tunatangaza vizuri shughuli za bunge. Serikali inaendelea kuwasilisha budget za wizara zetu mbalimbali. Juzi tulikuwa na wizara ya mambo ya ndani ya nchi. Leo tumewasilisha budget ya wizara ya nishati, budget nono kabisa, budget ya shilingi trilioni 3.4 na ushe. Ndani ya ile budget kuna mambo makubwa tunakwenda kukamilisha Mwalimu Nyerere. Mheshimiwa Waziri leo alikuwa anasema hata lile bwawa tulitegemea tutajaza misimu miwili. Yaani inawezekana mpaka mwezi ujao tukawa tayari. Maana tushafika mita 161 juu ya usawa wa bahari. Na tunahitaji mita 163 tuanze uzalishaji, tuwe tayari. Kwa hivyo wakati wowote mambo yataanza, na kazi ya ufungaji wa mitambo inaendelea, kukamilisha substations tunaendelea, kujenga line tunaendelea, na kazi nyingine nyingi. Mheshimiwa Waziri ametangaza leo kwenye budget pale kwamba tunakwenda mwaka huu kukamilisha vijiji vyote vya Tanzania zaidi ya 12,000 tunavipatia umeme, na tunaanza safari ya kupeleka umeme kwenye vitongoji vilivyobaki zaidi ya 36,000. Kwa hiyo kazi hiyo, mambo haya yote mazuri yako kwenye budget. Naomba tuende tukawaambie vizuri Watanzania wajue kazi nzuri inayofanywa na serikali ya awamu ya 6 katika kuhakikisha Watanzania wanapata nishati ya umeme ya uhakika. Tuwape Watanzania, tuwatoe kwenye kutumia kuni na mikaa, wanachafuka, wanapata gharama kubwa, waende wakatumie gesi na nishati salama za kupikia. Karibuni.